Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ki wanaanza pale walipoishia, wanaanza pale walipoishia Yanga katika medani za kimataifa. Aziz Ki anawaandikia Yanga bao la kuongoza. Kulikuwa na piga ni kupiga katika lango la Asas ya Djibouti, madifenda akajichanganya. Aziz Ki kwa guu la kushoto akauweka mpira kimiani bila jizi. Mlinda mlango Innocent Mbonihankuye hakuona chochote, akibaki kuduaa, nyavu zikicheka. Kazi nzuri kabisa ikifanywa na Lomalisa Mutambala. Aziz Ki akimalizia kazi nzuri kwelikweli ambayo wameikosa kwa muda mrefu. Asas Djibouti 0, Yanga ya Dar es Salaam Tanzania 1. Ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali katika dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Kule Ethiopia Azam wako nyuma kwa bao 2-1. Si habari mbaya sana wakipambana kule kuhakikisha kwamba wana mchezo mwingine wa marejeo hapa Dar es Salaam Tanzania. Lakini kule katika dimba la Uhuru Simba wako mbele kwa mabao 2-0. Hapa Chamazi Yanga wako mbele kwa bao 1-0. Lakini hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Ethiopia kule ni kombe la shirikisho barani Afrika na Uhuru ni ligi kuu Tanzania bara, NBC Premier League. Na hayo tunapata UFM Radio 107.3. Haya, cheza vizuri kabisa Bakari Nondo Mwamnyeto. Pambana kule kweli, defender yule anapokonywa nafasi kwa Asasi, nafasi weka nafasi, cheza vizuri kule mlinda mlango Djigui Diarra. Bakari Nondo Mwamnyeto alifanya makosa pale, lakini umaridadi wa mlinda mlango Djigui Diarra, screen protector, akatumia umaridadi na kuokoa jahazi. Lakini wakati huo imefanyika madhambi katika eneo la nje kidogo na box la Yanga, na ni free kick kuelekea lango la Yanga. Ilikuwa ni hatari sana katika lango la timu ya Yanga, lakini ndio hivyo, mlinda mlango naye ni mchezaji, sio kudaka tu, lazima asaidie wachezaji wakimzonga mwamuzi kwamba vipi, mbona hii kama penalty imefanyika ndani ya box. Mwamuzi anasema a, imefanyika nje ya mstari. Haya, ni free kick kuelekea lango la timu ya kona nyingine. Hey. Ismail Nahimana, defender wa Asas, alisema heri lawama kuliko fedheha, akaitoa nje. Kona nyingine kama kawaida, Aziz Ki kwenda kuchonga kona ile, moja mbili tatu. Aziz Ki moja mbili, tengiza kona, vipas na Mudathiri. Haya, babatiza kule, bado wanaondosha vijana hawa Asas, bila shaka ni Ayan Le Carrera. Yanga anarudisha nyuma kabisa kwa Djigui Diarra, pembeni kwake Dickson Job. Job weka pembeni kule kwake Mudathiri. Haya, nyanyua Majalo kumtafuta, lakini kataliwa kule na Elhaji Malik Sila, lakini bado katikati huku Mudathiri. Haya, Mudathiri haya anakwenda sasa ni Yao Yao, weka pembeni kwake Aziz Ki. Aziz Ki penyeza kwake Mudathiri. Haya, hatari katika lango la timu ya Asas, ngoka kichwa kwenda nje namna gani kule, on target, off target. Ilikuwa nafasi nzuri, Kennedy Musonda aliruka peke yake, lakini sentimita chache kwenye mlingoti ule kaenda nje. Vijana wakaendelea kunusurika Asas kutoka Djibouti. Mabingwa mara saba kule Djibouti, shinda mara tano mfululizo ligi ya kwao Djibouti Premier League. Haya, kapokonya ile Clement Mzize, Mzize anakwenda Mzize kwenye boksi, Mzize, Mzize, Mzize kaleta uchoyo, alikuwepo pale Kennedy Musonda, alikuwa amalize shughuli ile, lakini ameshindwa kumpa pasi ile. Namna gani Clement Mzize alikuwa na nafasi pekee ya kumpa Kennedy Musonda, nafasi ya wazi kwelikweli wanaikosa vijana wa Yanga. Haya ndio hivyo wanasema mshambuliaji lazima uwe mchoyo, uwe mchoyo. Haya, cheza vizuri kabisa Ismail Nahimana, nyanyua mpira juu juu huku na kujibiwa huku maridadi sana na Aziz Ki. Mudathiri haya amepokonya mpira sasa. Mudathiri piga pasi fyongo ile na chukua vijana, huyu ni Sudi Tirwazwa amepokonya sana Aziz Ki. Aziz Ki anachambua kama karanga kule Aziz Ki, lakini wasimama vizuri defender wale, lakini bado toa nje kule defender yule Ismail Nahimana. Ni kwa nini? Ni kona. Lango la Asas Djibouti liko mashakani kweli kweli, liko mashakani. Dakika ni ya kwenda ni ya 17 kipindi cha kwanza, ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali. Anakwenda kuchonga kona ile ni Maxi Mpia Nzengeli, msajili mpya msimu huu, apiga kona fupi kwake Aziz Ki. Nzengeli kaikiwa pasi tena ile, Nzengeli nyanyua majalo ndani kule, gonga kichwa kule defender ule, mpira unakwenda wapi? Kwenda nje kwa ni kona. Shughuli wanayo vijana wa Asas. Gamondi amesimama, kocha wa Yanga ambia vipi vijana? Ziki wanaanza pale walipoishia, wanaanza pale walipoishia Yanga katika medani za kimataifa. Aziz Ki anawaandikia Yanga bao la kuongoza. Kulikuwa na piga ni kupiga katika lango la Asas ya Djibouti, madifenda akajichanganya. Aziz Ki kwa guu la kushoto akauweka mpira kimiani bila ajizi. Mlinda mlango Innocent Mbonihankuye hakuona chochote, akibaki kuduaa, nyavu zikicheka. Kazi nzuri kabisa ikifanywa na Lomalisa Mutambala. Aziz Ki akimalizia kazi nzuri kweli kweli ambayo wameikosa kwa muda mrefu. Asas Djibouti 0, Yanga ya Dar es Salaam Tanzania 1. Ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali katika dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Kule Ethiopia Azam wako nyuma kwa bao 2-1. Si habari mbaya sana wakipambana kule kuhakikisha kwamba wana mchezo mwingine wa marejeo hapa Dar es Salaam Tanzania. Lakini kule katika dimba la Uhuru Simba wako mbele kwa mabao 2-0. Hapa Chamazi Yanga wako mbele kwa bao 1-0. Lakini hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Ethiopia kule ni kombe la shirikisho barani Afrika na Uhuru ni ligi kuu Tanzania bara, NBC Premier League. Na hayo tunapata UFM Radio 107.3. Haya, cheza vizuri kabisa Bakari Nondo Mwamnyeto. Pambana kule kweli, defender yule anapokonywa nafasi kwa Asasi, nafasi weka nafasi, cheza vizuri kule mlinda mlango Djigui Diarra. Bakari Nondo Mwamnyeto alifanya makosa pale, lakini umaridadi wa mlinda mlango.